Yap, kwa mara nyingine tena ni mimi K Sam Official ambaye huwa nakuchimbulia chimbulia vitu fulani ambavyo inawezekana hujawahi kuvipata wala kuvisikia. Inawezekana mengine ni matukio ya ajabu ajabu ambayo hujawahi kuyasikia. Mimi ni mchimbaji mchimbaji naye penya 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 maeneo fulani fulani ambayo vitu vimejificha. Yap. Usisahau tu kusubscribe pia kutani on notification, yani unabonyeza kengele hapo ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupatapata machimbo chimbo kama haya. Yep. Leo nimekuletea moja kati ambazo nimezipata. Je, unajua nini? Kitu cha ajabu kuhusu mpira uliotumika katika michuano ya kombe la dunia kule nchini Brazil mwaka 2014. Nakuletea kitu cha ajabu kuhusu mpira uliotumika katika michuano ya kombe la dunia kule Brazil mwaka 2014. Sikia hii basi nikwambie, kuna mambo mengi ambayo inawezekana watu wengi huwa hatuyafahamu. Sasa leo wacha nikujuze hili basi. Je, unajua kuwa mpira uliotumika kwenye kombe la dunia mwaka 2014 ulitengenezwa kutokana na kura za watu? Unafahamu hilo mwanangu? Kwamba mpira uliotumika katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2014, peoples zilinyosha vidole juu wakapiga kura kwamba mpira huo utupatie jina gani? Unajua ilikuwaje? Hebu twende pamoja nikwambie hili. Mpira rasmi uliotumika katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2014 ulipewa jina la Brazuca, likiwa na maana ya Kibrazili, likimaanisha mienendo ya maisha ya Brazili au mienendo ya maisha ya watu wa Brazili. Nini hiyo Brazuca? Okay, mpira huo ulitengenezwa na kampuni ya Adidas ambao tangu mwaka 1970 ndio watengenezaji rasmi wa mipira yote ya michuano ya kombe la dunia. Kitu cha ajabu ni hiki hapa hiki, sikiliza. Mpira huu uliotumika katika michuano hii ya kombe la dunia mwaka 2014 ulipewa jina na mashabiki baada ya kura kupigwa na mashabiki zaidi ya milioni 1 nchini Brazili. Vidole vilinyoshwa milioni 1 kupendekeza jina hilo la Brazuca ambalo lilipata ushindi. Sikiliza, jina Brazuca lilipata asilimia 77.8 ya kura zote. Wakati huo kulikuwa pia kuna majina mengine ambayo yalipigiwa kura kama Bossa Nova, ambayo ni mitindo ya mziki wa Kibrazili. Hiyo Bossa Nova nini? Ni mitindo fulani ya miziki ya kule Brazili, kama unaonaga miziki yao nini, ndio ilikuwa hivyo. Jina moja hapo nalo lilipendekezwa. Wakati lingine lilikuwa ni Carnavaresca, likimaanisha carnival. Yeah. Kwa hiyo kulikuwa na majina mengine mengi ambayo yalikuwa yamependekezwa, lakini moja lililoinuka kinara na kuchukua asilimia nyingi kabisa hatimaye kuingia katika jina ambalo lilipewa mpira uliotumika katika michuano ya kombe la dunia ni hilo ambalo linaitwa Brazuca. Mpira wa Brazuca ulitengenezwa na vipande 6 vya aina ya mpira ujulikanao kama polyurethane, ambao hufanya mpira huo kutoingia maji. Yeah. Na tube lake, yani mpira wa ndani, ulitengenezwa na mpira wa latex ili kutoa mdundo bora kuliko mipira mingine iliyowahi kutengenezwa awali. Pia Brazuca unadaiwa kuwa na uwezo mzuri zaidi wa kuelea angani kuliko Jabulani, mpira ambao ulitumika katika michuano ya kombe la dunia mwaka 2010 kule South Africa. Yeah. Nikwambie hilo ndo nilokuletea moja ambalo inawezekana ulikuwa ulijui kwamba mwaka 2014 mpira uliotumika pale bwana ulipewa jina lile kutokana na kura za watu. Watu walipiga vidole juu ili kusudi kwamba mpira ule upewe jina gani ili utengenezwe. Kama kawaida ni mimi K Sam, napenda tu nikusisitize kwamba don't forget, usisahau kusubscribe pia kubonyeza kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari kama hizi. Yap, tuko pamoja. Tuzidi kumshukuru Mungu na mimi nakutakia baraka tele za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja nawe nini, akufungulie milango mingi ya baraka, atoe toe zile nini nini zinazozuia zuia mbele, ili kusudi uzidi kwenda mbele. God bless you. Tuko pamoja, ama siku nyingine Mungu akipenda tutazidi kuvijua vingi. Nitaendelea kuchimba vingi na kukuletea. Yep. Waza, kwa heri.
Bye bye.